47.fm uweze bwana kutazama pale show la kwetu tangu tunapoanza sasa hivi, nikiwa na mwanetu bwana pale Omary Mwangu, mtu wangu anajulikana kama Marioo. Marioo, anakuaje bosi wangu bwana?
Poa sana, mambo vipi?
Karibu sana mtu wangu bwana. Nice to see you bro.
Nashukuru sana. Thank you bro.
Nimekuwa nikicheki sana kazi zako sana kwenye mitandao fresh zinafanya poa, alafu bwana leo ndo hivi sasa napiga story na mwamba sasa.
Tuko live. Yeah.
Vipi kwanza Kenya mwanangu, baraki unajuaga kwamba safari hapa na pale vingi sana, kutoka kwenye mipangilio mpaka kufanikisha safari yenyewe, vitu vingi sana mazee.
Tuko hapa. Yeah.
Vipi Kenya, vipi wakati umeingia?
Bwana, Kenya poa sana, mapokezi mazuri, mapokezi mazito.
Au sio?
Kwa hiyo tunafeel kama tuko home yani.
Aha.
Yeah.
Wajua kuna time fulani hapa nilikuwa nakutarajia sana mapema mapema sana, nikasema ah, mbona bwana kama saa 7:30 simuoni mwamba, nikasema lakini unajua pia Nairobi pia vijana wajanja wajanja sana, nikasema pengine jamaa amepitishiwa kule maeneo fulani fulani, watoto wazuri wajua hapo maeneo wakamchanganya bosi wangu.
Namna. Amna nanili kidogo, si unajua traffic na nini.
Ah. Au sio?
Yes, ndio imetuchelewesha, kwa hiyo tunaomba radhi kwa mashabiki zetu. Lakini we here.
Hapa hapa tupo.
Yeah, tuko hapa.
Inaitwa Radio 47 hapa ndipo bro. Sasa nataka tuanze pale juu haraka haraka kwanza ni kuchokoze kiasi, au sio? Maswali kizushi kizushi hivi kiasi toka pale juu. Na nitaanza na swali la kwanza leo, tupige nayo stories za muziki, kazi na nini.
Okay.
Leo hii bwana Diamond ana show na Alikiba. Alafu watu wamekupa mwaliko na show inapigwa same time. Utaacha kwenda ya nani? Na sababu gani?
Sasa okay, unajua hiyo ratiba inakuwa iko muda mrefu nimepatiwa. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kuna show ya Alikiba na Diamond, si ndio?
Aha. Ndio. Aha.
Ina maana mtu wa kwanza atakayeni approach ndo nitaenda kwenye show yake. Huyu mwingine nitamwambia tayari jamaa ameshani approach, kwa hiyo nitaenda huko. So yeye ataniambia basi ukitoka uje.
Ah.
Kwa hiyo mtu wa pili kuni approach ndo nitaenda mara ya pili, lakini mtu wa kwanza ndo nitaenda mara ya kwanza.
Eh. Lakini ipi ambayo huwezi kosa sana, ipi ambayo utamani kuikosa kati ya hizo mbili?
Zote tu.
Utamani kuikosa zote.
Zote tu kwa sababu wote ni kaka zangu, wote ni watu ambao na appreciate mchango wao kwenye industry na wamekuwa wakifanya vizuri kwa muda mrefu.
Fresh. Yeah.
Wamekuwa wakitu inspire na tunashirikiana nao vizuri sana.
Yeah. Noma sana.
Yes.
Ah, namzungumzia Whozu na mwanao Chino. Unamkubali upi sana?
Whozu na Chino.
Yeah.
Okay, Whozu rafiki yangu, lakini Chino blood kabisa yani.
Ndio.
Yani ni kijana wangu, tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi. So first priority nampa Chino, alafu anakuja Whozu.
Anakuja Whozu.
Yes.
Noma sana. Mtu mmoja ambaye kabisa kabisa huwezi kumshuku sana ikiwa na password ya kwako. Yeah.
Mtu ambaye siwezi namwamini.
Unamwamini sana wala huwezi kumshuku yani.
Okay, wako wengi, kuna Aba hapa. Aba password zangu zote anazo.
Yeah.
Na love, mimi mjanja mjanja.
Kwanza
Lakini pia mpenzi wangu hana shida, anaweza kumpatia password yangu.
au sio?
Yes.
Kuna time fulani katika interview moja pia ukazungumza kwamba mwanao Aba hapa ndio ana password ya kwako mpaka anapia kwako mwanangu, yani pale pale Tigo hivi anaweza ingia akafanya fresh sana transaction zote hivi.
Yeah.
Mbona ukamwamini sana Aba bwana?
Aba tumetoka mbali na ni mtu ambaye namjua ndani na nje.
Aha. Yeah.
Najua kuhusu roho yake, matamanio yake, future yake, na tunajuana vizuri sana mimi na yeye.
Yeah. Yeah.
Najua familia yake, najua mtoto wake, kila kitu. Tuna siri nyingi sana mimi na yeye. Kwa hivyo hizo password kwenye mambo tu ya hela na hivyo nini ni vitu vidogo zaidi.
Au sio?
Yes, kuliko hata ubinadamu wetu.
Easy bro. One time.
Yes.
Ndio hivyo basi, tutakuwa naanza pale na kupiga nayo story fresh, na kuna mingi sana ambayo ningependa pia sababu ya kujua kutoka kwako kando na muziki na vitu vingine.
Yeah.
Na mwanzo kabisa pia kwa sababu umekuja Kenya, kuna vitu vingi sana. Sio mara ya kwanza ufanya kazi na wasanii wa Kenya, kwa sababu kuna time fulani umefanya kazi na Jovial, kuna time umefanya kazi fulani nzuri sana na Poze, imefanya poa sana pale Bongo.
Kweli. Yeah. Yeah, Nadia Mukami.
Nadia Mukami pia umefanya pale naye kazi fresh sana.
Yeah.
Maybe this time round now mtu akiwa anajiuliza kama vipi bwana, kipi tofauti sana ambacho pengine pia Marioo ametuletea sana ndani ya 254, ama pengine pia nani ambaye pengine kuna mchongo fulani ambao mnaupanga panga hivi exclusive kiasi.
Okay, mi napenda wasanii wengi wa Kenya wanavyoimba, lakini napenda zaidi BN anavyoimba.
Yeah.
Napenda Nyashinski, Bensoul, au nakubali sana.
Yeah.
Na wasanii wengine wote ambao wanafanya vizuri. Willy Paul siwezi kuacha kumtaja kwa sababu tumefanya kazi hapa pamoja na nini. Lakini kwa sasa hivi niko excited sana na hawa wasanii wanaoimba hii sound ya Arbantone sana.
Yeah.
Yani unajua hiyo sound Bongo haijafika.
Umeipenda Arbantone?
Sana. Arbantone nimeipenda. Bongo haijafika. Hivi ile aloimba Meja na yule No, Meja na Okonko siweza kunini na kitambi utawezana.
Meja na Breeder maybe?
Ile sound gani?
Ah.
Ile sio Arbantone? Okay, ile ilifika vizuri sana Bongo.
Aha.
Lakini hii Arbantone ya sasa hivi Bongo haijafika.
Hii ya sasa hivi lakini wanaikubali sana.
Naikubali na natamani kufanya kitu kwenye hiyo sound ili tuwaambie wabongo kwamba kuna hiki kitu Kenya ni kizuri.
Aha. Kwa hivyo sasa tutarajia kitu kimoja kwamba pengine Marioo kuna kitu kimoja ambacho atakuwa anakishughulikia pengine na msanii mmoja wa Arbantone kabla aondokee.
Yeah. Before niende itabidi nifanye hiyo kitu.
Ah, itakuwa noma sana bro.
Yes.
That is it. Na kando na mziki pia bwana, kumbuka kwamba kuna kuwaga na vitu vingi sana. Watu wanajuanga kwamba mafanikio, unajua mara nyingi sana mtu ni rahisi sana kuona wakati umefanikiwa sana, wakati mambo yako yanatiki.
Yes.
Labda mtu anafikiria kwamba imekuwa rahisi sana, unajua? Lakini pia ni mtu fulani ambaye katika stori zako nyingi sana ambazo nimezifuatilia kuzisoma kwenye mitandao and everything, utagundua kwamba ni jamaa fulani pia ambaye umepitia life hivi sana, imekupiga pia kabla ukawa Marioo ambaye watu wanamjua huyu Marioo, au sio?
Yeah. Kweli. Sana.
Mpaka wewe mwenyewe umejifunza nini ile life fulani ambayo umepitia, kupambana, kufanya garage and everything, mpaka saizi mazee uko hapa?
Yes. Yeah. Yes. Yeah, okay, mimi nimejifunza vitu vingi sana, lakini kitu naweza ambia watu saa hii, kuna huo msemo watu wanasemaga muda wake hujafika, muda wake hujafika.
Yeah.
Muda hauwezi kufika kama umekaa tu, yani huwezi kusubiri muda. Wewe ndio unaamua huu muda ni usogeze, yani usogee mpaka siku fulani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu unaweza kufanikiwa.
Au sio? Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kutia juhudi tu kwenye kila unachokifanya.
Au sio?
Kila siku ukikaa ukiwa unasema tu da, mimi muda wangu bado, muda wangu bado, huo muda hauwezi kufika.
Yeah.
Inabidi ufanye sana, na kama unaona ufanikiwi unajaribu kutafuta njia nyingine tofauti kwenye kile kile unachokifanya, lakini unatafuta kwenye njia nyingine, unapita kwenye mlango mwingine.
Yeah. True.
Hiyo ndio siri ya mafanikio.
Au sio?
Yes.
Wewe ni mtu fulani ambaye unakuwaga tayari sana ukose ili mwanao apate. Wewe ni yule mtu fulani ambaye rahisi sana ujinyime ili rafiki yako apate.
Yeah.
Na sababu ya kusema hivyo, kuna time fulani wewe pia ni mtu fulani ambaye mahusiano yako uko unayazungumzia sana kabla ya juzi ambayo tumepata na shemeji yetu, au sio?
Yeah.
Sasa kuna time fulani pia ukazungumzia kwamba mimi bwana nipo tayari sana kumruhusu mimi yule kakangu mkubwa, yani apate kile kitu ambacho apate yule demu hata ambaye mimi mwenyewe namtaka, yani hata kama ni naye, lakini kwa sababu kakangu mkubwa amenijia hivi, mimi nipo tayari.
Wewe unamzungumzia nani?
Namzungumzia Mondi.
Aha, we. We.
Namzungumzia Mondi mzee, au sio?
Mondi.
Namzungumzia Mondi. Kuna time fulani Marioo, kuna time fulani na kwamba unasema kwamba nipo tayari sana, yani mimi kwa sababu ni kakangu mkubwa, hata kama tunafukuzia basi mchongo mmoja hivi ili mimi ukose, yeye upate.
Of course.
Kwa nini unakuwa na moyo kama huo ba?
Inategemea kama ni mchongo ambao yeye na deserve zaidi kupata, it's okay.
Yeah.
Lakini usizungumze katika masuala ya mapenzi, katika mahusiano. Aba. Mbona kama
Lakini bado mbona aba ngoja.
Kwenye kwamba
Manake mbona kipindi kile Marioo alikuwa anazungumzia mapenzi mapenzi.
hapana. We. Labda ni nyimbo tu kaka. Au unasemaje ambassador?
Okay, niulize kweli Marioo.
Yeah.
Niulize.
Uliza.
Sasa ilikuwa story fulani hapa kwa mapenzi mapenzi hivi na mimi bwana.
Na mimi.
Yeah.
Hiyo story mbona ishapitaga bro.
Ndio, lakini ndio maana nakuuliza kwamba yani mbona ukawa na roho kama ile, because mara nyingi sana unajua kila mmoja anakuaga kwamba tukifukuzia kitu mimi pia mimi nakihitaji lazima nikipate.
Yeah. Yeah.
Alafu pia unafaa kukipata, lakini kama unasema mazima nipo tayari nikipoteze ile kakangu apate. Sio kawaida bro, unajua.
Kitu ambacho naweza kukwambia,
Yeah.
kama nilivyokuambia mwanzo, vipo vitu ambavyo mimi nitakuwa tayari nikose kwa heshima na taadhima, kwa namna ambavyo labda let's say Simba kuna vitu vingi ni mkubwa wangu, lakini sio masuala ya mahusiano kaka.
Yeah. Au sio?
Kwenye utamu bro, hapo itabidi kwenye utamu haiwezi bro, haifanyi kabisa.
Nasema na kwenye utamu haiwezi. Au sio?
Yeah.
Naomba sana mazee, that is it mazee, tutakuwa tunapiga naye story pale ajulikana kama Marioo kwenye Radio 47 FM 103.0 FM. Lakini msikilizaji kwa kumbuka kwamba easy and best sana ukiweza kututazama pale kwenye www.radio47.fm ikiwa na mkali mkali wao kwenye ones and twos ajulikana kama Super DJ Imo, ndio fulani ambaye bwana atakuwa anapiga naye fresh sana akidondosha pale magoma. Kumbuka kuna vitu vingi sana ambavyo Marioo bwana ameweza kuvidondosha. Harakati ya vitu vyake vingi sana ambavyo mimi navikubali Marioo ni goma moja ambayo umetoa juzi sana, tunazungumzia hakuna matata because goma fulani ambayo ilishabikiwa sana.
Yeah.
Hata ukiangalia ile video tu peke yake ambayo ulikuwa umeipiga ile shoot and everything kwenye uwanja wa ndege kama nini, yani ilikuwa ni kwamba uliwekeza sana katika kile kibao, au sio?
Noma sana. Tumeweka mzigo, yeah.
Ilikugharimu kitu kipi pengine tukizungumzia pesa za Kenya, kwa sababu video yenyewe ni kali?
Oh, kwa pesa za Kenya hapo mpaka niende kwenye calculator.
Yeah. Au sio?
Lakini imegharimu pesa mingi sana kwa sababu Ile video tumeshoot takriban siku 8.
Tuambie za Tanzania zilikuwa kama kiasi kipi? Yeah.
Siku 9.
Siku 9.
Yes, na tulisafiri watu kama wangapi? Watu kama 21. Na tulienda location tofauti tofauti.
Yeah.
Tumeenda Zanzibar, tumeenda sehemu inaitwa Serengeti, tumeenda Moshi, tumeenda Arusha, tumeenda Ngorongoro.
Mbona kama nilikuwa najiuliza uliza kama kuna video fulani kama niliona sehemu kama nikajiuliza kama mwanetu alipiga South Africa hivi yani. Kumbe home kabisa yani.
South Africa hamna nini, Tanzania yote. Yes.
Da, noma sana. Au sio?
Kwa hiyo nikisema hapa sasa hivi nitaje budget, itakuwa ni msala mzee.
Ama ndo bajeti ya nchi.
Budget.
Yeah, man, you better know right now utakuwa nasema bwana kiasi, kumbuka kwamba nikirudi ndo hivyo bado na mwanangu kwamba katika round ya pili kwenye www.radio47.fm unatazama bwana pale show za kwetu easy and fresh sana.
Kwenye passport hiyo.
Lakini kumbuka kwamba mtu ambaye anapiga naye story bwana, kazi zake nyingi sana unaweza kuzicheki pale kwenye mitandao, na pia unaweza kutusikiza kwenye masafa ya kwetu bwana pale pia uweze, kama una swali lolote pale fresh unaweza kutuma pale kwenye WhatsApp ya kwangu, alafu of course nitakuwa nalicheki easy sana. Marioo, umefanya kazi na wasanii wa Kenya na tumezungumzia kwamba tukasema kwamba sio moja, umefanya na Willy Paul, umefanya kazi nzuri sana na Nadia, umefanya kazi nzuri pia na Jovial pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na latest sana ambayo umefanya poa ilikuwa kwenye album ya Willy Paul hivi, na ilifanya vizuri sana pale da, na pia nilikuwa naona bana kushika challenge nyingi sana ambazo zilikuwa zinafanyika pale, challenges kibao, na pia zikafanyika sana ndani ya 254.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna yupi mmoja ambaye ulipenda sana kati ya wale wote ambao ulifanya nao na unatamani kwamba siku moja bwana ijirudie tena tuone kitu kingine tena kutoka kwa wale washikaji ambao umefanya nao ndani ya 254?
Yeah. Yeah. Wote tu nimeenjoy kufanya nao kazi kwa sababu unajua 254 na 255 sisi ni kama yani we are family.
Yeah. Ya usio.
Kwa hivyo yani ndugu, kwa hiyo yani sisi tunafaa tushirikiane tu muda wote.
Yaani kama ndugu wa baba. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mimi nimefurahi na yani nimependa ushirikiano wa wote hao. Kwa hiyo mtu yote
Lakini lazima yupo mmoja ambaye ulipenda sana Marioo. Yaani sio kwamba pengine tunamshusha au vipi, lakini sema tu yani kwamba ulipenda tu yani katika mwanzo mipangilio mpaka goma zikatoka fresh, ulipenda sana.
yeah. Yeah. Yeah.
At the end of the day lazima yupo mmoja ambaye vibe yake ulikubali sana tangu mwanzo.
Mimi lakini uweze mimi napenda zaidi hizi ambazo nimezifanya sasa hivi hazijatoka.
Yeah.
Watu ambao nimeshirikiana nao sasa hivi, BN na mtoto wake Bensoul, tumetengeneza mashine kali sana.
Yeah. Au sio?
Yani na tumefanya ngoma, ni chemistry yetu ilikuwa noma sana. Kwa sababu pia tumefanya tukiwa tuko pamoja na nini, vibe imeenda poa. Yani mpaka mimi mwenyewe ni am jealous, yani natamani ningekuwa shabiki ili niweze kuenjoy huo muziki.
Au sio?
Yeah.
Anaoma sana.
Yeah.
Marioo, wewe ni star, mkeo ni star, mama mkwe ni star, familia ya mastar.
Mm.
Kwa hivyo mtu asikuletee ustar.
Yeah, kabisa.
Hivi maisha ya kusurvive wala kwenye ustar mara nyingi sana, kipi ambacho una feel kwamba inakuwaga ni mentality ya mtu fulani akishamuona star, na kumbe sio hivyo hivyo jinsi ambavyo wao wanakuona?
Yes.
Yaani kwamba mtu anadhania vitu fulani kwamba kwa sababu ni star lazima kipo ama lazima anakifanya, kumbe bwana sio hivyo yani.
Mm. Yeah. Yeah, kweli.
Yeah.
Maisha ni maisha tu kama maisha mengine. Yaani wewe unavyoishi na mimi ni sawa tu. Isipokuwa mimi najulikana na watu wengi zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo hakuna utofauti.
Yeah. Au sio?
Utofauti ni ile tu tumetokea sehemu watu wameniomba picha, sign na nini, naelewa, lakini ni kama tu watu wa kawaida.
True. Yeah.
Yes.
Noma sana.
Yeah.
Kama wewe mwenyewe star, na pia bwana mkeo star, shemeji yetu pia ni star, kuna kuwaga na mtoto wetu pia star, unajua tena.
Mtoto wetu pia star vile vile. Yeah, yeah.
Kwanza umesema kwanza mtoto wenu kwanza, tuanze hapo.
Ni mtoto wetu kwa sababu
Umekuwa kijana, imefika time pia sasa ule ujana bwana umesonga kiasi, umekuwa baba mzazi sasa.
Yeah.
Kama baba na kijana pia unaweza kujizungumziaje kipi ambacho unasema kwamba umejisahihisha sana kutoka kwenye ujana mpaka kwenye utu uzima sasa kama baba umejisahihisha wapi sasa hivi?
Yeah. Kiuhalisia mimi maisha yangu sina vitu vingi sana.
Yeah.
Nafikiri hata timu yangu inanijua. Pamoja na jina langu kubwa na nini, lakini niko bado naishi maisha fulani ya kawaida, sina makuu, lakini naishi maisha mazuri, unanielewa?
Yeah.
Na sina vitu vingi sana, sijui kwa sababu mimi ni star, kwa nifanye hivi na hivi na hivi, no. Kwa hiyo hata nilipopata mtoto hakuna vitu vingi vilivyobadilika.
Yeah.
Sana sana tu mentality, yani ninavyowaza sasa hivi tofauti na zamani, kwa sababu hata hapa sasa hivi nafanya interview, najua kabisa kwamba hapa niko na mtoto nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno sitayaongea kwa sababu nina mtoto. Nikienda kazini au nikiwa na rekodi, nitarekodi ngoma nyingi, nitaimba zaidi kwa sababu na mtoto.
Yeah.
Mtoto wangu inafaje kupata malezi mazuri, na kila anachokitaka apate.
Au sio?
So vitu vingi na dedicate kwa mtoto wangu, that's why nimekuwa na push hard.
So according to you, si kwamba kuna vitu vingi ambavyo vilibadilika, ni vichache tu ambavyo vimebadilika, lakini kubwa zaidi ni mentality, ule mtazamo tu peke yako, baadhi ya vitu fulani fulani ndio unaweza kuvizungumzia sana kwamba vilibadilika kwako.
Yes. Yeah. Yeah.
Ukizungumzia pia bado familia kiasi, unagundua kwamba wakati bwana mko pale kwanza katika ile limelight sana, yani kwamba ni rahisi sana ukishafanya kitu bwana kikaonekana, na ni rahisi pia naye akafanya kitu kikaonekana.
Yeah, ni kweli. Nikaona. Yeah.
Na kama pia mtoto wa kike unajua lazima pia kipindi fulani unapata bwana kuna wale wenzako wana boxi boxi vipi, unapata vitu kama vile.
Yeah, ni kweli. Yeah.
So vitu kama vile wewe unachukulia gaje sasa? Kwanza ishaitokea kwamba umeingia pale ukapata inbox mwanao fulani hivi amemdm pale mdogo alafu
Uzuri ni kwamba taifa zima sasa hivi linatambua kwamba mimi na Paula tuko serious kwenye mahusiano yetu.
yeah. Au si? Yeah.
Kwa hiyo wale washikaji na nini na nini wamekuwa wasumbui. Sasa hivi changamoto tunazopata sana sana huwezi amini kwa wanawake, yani wanawake sasa ndo wanaume wote washaelewa.
Yeah. Wapo sasa kwako sasa hii sasa.
Kitu cha ajabu zaidi, wanaume wote washaelewa kwamba bwana huyu
Yeah.
ni mke wa mwenetu. Wanawake sasa ndo wanamtongoza mwanamke.
Sasa kuna wale ai oh ya bro, hebu ngoja Omary, Omary rudi kwanza pale bwana.
Eti, ai.
Hebu ngoja Omary. Unasema Marioo, unasema wanaume wameshaelewa ya kwamba huyu bwana ni mke wa mtu, shemeji yetu.
Changamoto unayoipata sasa hivi, wanaume wote washaelewa kwamba bwana huyu shemeji yetu. Wanaume wote nchi nzima.
Sasa saa hizi ni mademu, watoto wa kike wanamtongoza.
Sasa hivi changamoto unayoipata ni watoto wa kike. Hii dunia sio inaenda wapi bro? I don't know.
Sasa wanawake kama wale wanawachukuliaje kwanza, yani kwa mfano?
Yaani hata sielewi. Ubaya unajua mimi niko na handle za Paula. Instagram yake ninayo, Snapchat ninayo. Kwa hiyo nawaona.
Yeah.
Kwa sasa hivi wanaume siwaoni tena. Naona wanawake yani, wanawake wengine mpaka sema da, Omary mbona kakuwai? Oh my God. Where are we going?
Noma sana.
Astaghfirullah.
Au sio? Omary anauliza where are we going Marioo? Achana na Aba mwanangu. Aba utapata time yake 2025. Ah mwanangu, huu mwaka mimi nausubiria sana kama una unyama sana huu mwaka.
Noma.
Unajua karibu unafika kama miezi mingapi hivi sasa hizi? Kama tunazungumzia miezi kama mitatu minne tayari afu takuwa nadondosha. Naamini kwamba ni mwaka fulani ambao umededicate vitu vingi sana vitakuwa vinakuja kudondoka. So letu jicho tu bosi wangu, au sio?
Yeah. Yeah.
Sema kwa sababu una michongo mingine pia fresh fresh hapa na pale unafaa uondokee uzishughulikie, mimi nitakuwa nakuruhusu. Lakini swali moja tu ambalo DJ wangu aliniuliza kipindi fulani ya kwamba Marioo jamaa fulani tumemtambua akiwa anafanya vizuri sana miongoni mwa wasanii wengine katika Bongo Flava akiwa anafanya poa, kama mama kuzamia sana kwenye piano piano kama wote.
Nashukuru bro. Okay.
Vipi mtu akishauliza kwamba fate ya Bongo Flava iko wapi, utamjibu vipi swali kama hilo kwa mfano? Hatima yake iko wapi? What the fate of Bongo Flava bro? Kwa sababu kama kila mmoja anapiga piano afro kiasi vipi?
Okay. Umeona kama hii 225 ndo wimbo wangu mpya na Hakuna Matata, si ndio?
Aha. Ndio. Naelewa sana.
Hii sound ni Bongo Flava.
Ndio.
Hata Hakuna Matata pia sio piano, ni Bongo Flava.
Aha. Yeah.
So kesi iko wapi hapo?
So tuko hapo sasa hii sasa. Tu expect hivyo kwamba ndo huo ndo mtindo sasa hizi ambao tumebaki nao sasa.
Tuko hapo. Naogopa. Hapana, mimi unajua mimi yeah, mimi napiga kushoto kulia.
Ama unapiga kushoto kulia, wewe ni msanii.
That's why hata nikizama kwa hiyo sound yenu ya Arbantone utashangaa bro.
Au sio?
Yeah.
Unyama ni mwingi. Mazee, kwa washikaji wote ambao wanakusikiliza kutoka Radio 47 FM, na pia kuna mashabiki wengi sana kutoka Kenya ambao pengine pia kwa mara ya kwanza wamekuwa wanakusikiliza.
Yes.
Kuna wale wengine pia ambao walikuwa wanatamani kukusikiliza na ndio nafasi kama umeweza kuipokea.
Yeah.
Kama Marioo, ungependa kuambia nini mashabiki wetu wa Kenya?
Kweli hapo. Sana sana nawashukuru kwa sababu wamekuwa wakinisupport since naanza, since day one.
Au sio?
Kwa hivyo mimi nawashukuru, nawapenda na niwaahidi kwamba niko na vitu vingi vizuri kwa ajili yao. Na niko town na bado nipo, nitakuwa na special appearance 2-3 hapa mjini, lakini pia December nitakuja kwenye hiyo festival kubwa zaidi Afrika.
Yeah, balaa sana.
Si unajua eh?
Naelewa.
Yes, kwa nitakuwepo.
Unazungumzia moja na mwana fulani sababu umesema ushapiga pale naye ngoma tayari. Au sio? Kwa hivyo sasa maybe to expect kitu kingine pia.
Yeah. Yeah, December nitakuwepo kwenye Raha Fest.
Yeah. Noma sana.
Tutapatana hapo.
Maybe anything else kutoka kwako pengine tu ambacho ungependa kukiacha, pengine ambacho ungependa mwenyewe ukizungumzia kipo?
Sana sana sasa hivi mimi nawapenda tu na nawashukuru kwa support.
Yeah.
Waendelee kunifuatilia. Instagram natumia Marioo_tz.
Yeah.
Twitter, Facebook na kila sehemu natumia Marioo_TZ.
Au sio?
Yes.
Mwanangu, mimi nakutakia kila la heri Marioo. Tazungumza sana lakini nakuacha na kitu kimoja tu, mchunge sana shemeji yetu.
Bless you, bless you. Ah, imeisha hiyo.
Kwa sababu sasa kama tena mashemeji ndio wanatuchukulia shemeji tena, tuchungie shemeji yetu tu.
Imeisha.
Ama demu tusiwaamini sana.
Yeah, nitaanza kupita na wao.
Noma sana bro, bigi sana kupiga nayo story Marioo the sensational all the way kutoka pale 8 mpaka 9. Ndio hivyo bosi wangu. Wacha nimruhusu bwana ikuwe ndio hivyo. Mimi naitwa Manucho the Young Baller, Radio 47 FM, www.radio47.fm.